Watendaji wa vijiji nyie wote ambao ndio vijiji vyenu vile, kwa kuwa mkuona umuhimu wa hili jambo, mnaona kama ni jambo la mchezo, na kwa kuwa wenzetu ukanda huu wa Nandagala, ukanda wa Michenjele, kwa makini wamemaliza ile kazi. Leo nawasimamisha kazi wote kwa pamoja. Simameni na muandike maelezo ya kutosha. Mnatoa milioni ya fedha kujenga madarasa, mmeshindwa. Tumeshasema sana, tumewaita several times tukaeleza simamieni miradi iwe na ubora. Sasa hivi mnafanya kwa sababu kisa tu kwa sababu nyie mpo hapa nyumbani, atawatisha nani? Tumeanza kazi.
Mwalimu mkuu, wewe unasimamia ufundishaji, lakini wewe ndio uko kwenye field pale. Jukumu lako kubwa ni kupeleka taarifa kiungo kwa hawa wote hapa.
Maamuzi stahiki, kwa sababu kila mmoja anapaswa kusimamia miradi ya serikali bila kujali nafasi yake. Ni fedha zimekuja kwa makusudi ya Watanzania waliopo Ruangwa na kuwasaidia wananchi wa Ruangwa. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa na Dedi Ruangwa hii leo katika kikao ni hatua stahiki na anapaswa kuendelea hivyo katika maeneo mengine. Ikiwa
Mimi kama mtendaji wa kijiji nimejaribu kuhamasisha wananchi hawa kwa ajili ya kufanya hizo kazi za kujenga taifa ili kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa kwa muda na kuhakikisha kwamba kabla wakati tu tumekabidhi na wanafunzi wanaendelea kusoma.